Uongozi wa chuo cha biashara CBE kampasi ya Mwanza imeiomba serikali kuwatengenezea miundombinu ya chuo hicho ili kurahisisha upatikanaji wa huduma mbalimbali zinazotolewa chuoni hapo ikiwemo elimu. Ombi hilo limetolewa na mwenyekiti wa bodi ya uongozi wa CBE alipokuwa akisoma taarifa ya chuo hicho katika mahafali ya 58 na ikiwa ni mahafali ya 16 kwa kampasi ya Mwanza.
Ikiwemo uhaba wa hostel za wanafunzi ambapo kwa sasa wanafunzi 282 tu ndio wenye uwezo wa kukaa kwenye campus kati ya wanafunzi 1731. Vile vile ukosekanaji wa uzio unaokizunguka chuo unahatarisha usalama na ulinzi wa wanafunzi, hivyo tutaendelea kuiomba wizara yako sikivu iendelee kuifanyia kazi ili tuweze kuwalinda wanafunzi. Lakini vile vile tunahitaji miundombinu ya barabara na miundombinu ya ukumbi mkubwa ili shughuli zetu kama hizi majira ya mvua tuweze kufanyia kwenye huo ukumbi.
Naye naibu waziri wa viwanda na biashara amewathibitishia serikali itahakikisha inatatua changamoto hizo kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali ili kumaliza kero hizo.
Nafahamu changamoto hizi kwa kiasi kikubwa ni kutokana na uhaba au uchache wa rasilimali fedha. Napenda kuhakikishia kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan iko pamoja na nyinyi wakati wote, na tutahakikisha tunaendelea kufanya jitihada za kila namna ili kila linalowezekana liweze kufanyika katika kutatua changamoto hizo, ili chuo chetu kiweze kuwa na majengo na miundombinu wezeshi, lakini ya kutosha na yenye hadhi. Kwa changamoto ya miundombinu ya barabara katika eneo, lakini kwenda kwenye chuo chetu cha elimu ya biashara hapa Mwanza, ambayo ni pamoja na barabara, maji na umeme. Naomba niseme kwa dhati, sisi kama serikali na hasa Wizara ya Viwanda na Biashara tunafanya kazi pamoja kwa kushirikiana na mawaziri wa sekta husika, lakini pia kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa wa Mwanza na serikali kwa ujumla kuhakikisha changamoto hizi zinatatuliwa.
Waziri Kigahe amewataka wahitimu hao kujikita zaidi katika fursa zinazojitokeza na kuachana na mitandao ya kijamii isiyokuwa na tija.
Kuwa maisha ya kitaaluma mliyopata leo ni msingi na chachu ya kuendelea kutafuta mafanikio yenu zaidi. Hii pamoja na utendaji kazi ambao unatakiwa uwe uliotukuka na wenye tija, ambao utaleta maendeleo, na hii inatokana na msukumo mkubwa wa sayansi na teknolojia. Kwa hiyo ni jukumu la kila mhitimu kukubali na kuchangamkia msukumo wa sayansi na teknolojia kuliko misukumo mingine iliyozagaa kwenye mitandao ya kijamii.
Miongoni mwa wanafunzi waliohitimu wamekishukuru chuo hicho kwa kuwapatia elimu itakayowasaidia kujiajiri.
Kwa majina naitwa Salome Lucas Matthew. Nimekaa CBE kwa takriban miaka 3. Kwa upande wangu tumeambiwa biashara pia sio lazima ni mtaji, biashara ni mawazo. Kwa hiyo kwa jinsi nilivyojiandaa nitaanza pia kusaidia watu mawazo, pia mimi mwenyewe nitaanza kucreate mawazo ya kutengeneza biashara fulani, kwa sababu biashara pia inaanzia kwenye mawazo. Kwa hiyo nimejipanga kujiajiri mwenyewe kupitia kusaidia watu kwa njia ya mawazo ya kibiashara. Mimi pia biashara ndogo ndogo. Kwanza nilichokipata, kitu cha kwanza ni kujiamini. Ukishajiamini kwamba ninaweza nikafanya kitu fulani, hakuna kitu kinachoshindikana. Kwa kitu nilichokibeba katika chuo cha biashara ni mimi kujiamini kuanzisha jambo, na tayari ukishajiamini huwezi ukashindwa chochote.
Kwa majina naitwa Benito Richard Kikoti, Ni mhitimu wa level ya Diploma in Marketing Management, chuo cha CBE. Ni elimu ambayo nimeipata CBE kwenda kuifanyia kazi katika mtaani. Tunakuwa tunaruka moja, tunasema vijana wengi tunahitimu na level tofauti tofauti za masomo, lakini zile elimu inakuwa haitusaidii, inaonekana kama vile haina msaada mtaani, tunakaa ndani na vyeti, lakini sivyo hivyo. Elimu tunayoipata hii inakufungulia, unaopata uelewa nini ukafanye, si lazima uajiriwe. Japo watu wengi wanalalamika ukitaka kujiajiri uwe na mtaji, njia sahihi ni kwenda kuajiriwa, lakini sisi tunapata elimu ya biashara, tunajua kama mtu akiwa na bidhaa ni namna gani anaweza akaiuza kwa watu. Kwa hiyo
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.